Leo nitachukua fursa hii kuzungumza maudhui ambayo kwamba ni muhimu sana. Nachukua fursa hii kueleza janga liloenea baina ya Waislamu. Si janga lingine isipokuwa ni janga la kukufurishana. Kwa lugha nyingine, kutoana katika Uislamu. Hakika ni tatizo ambalo kwamba twaliishi zama hizi tulizonazo sisi. Je, yafaa Muislamu mwendani wako kumuita kafiri? Hili ndilo tatizo ambalo kwamba limeenea baina ya Waislamu. Mimi nitapenda turudi kwa wanavyoni ambao kwamba wakubalika katika ulimwengu wa Kiislamu. Twende kwa Imamu al-A'zam Abu Hanifa An-Nu'mani, alokuwa sehemu za Kufa, miji katika miji ya Iraq. Abu Hanifa alipambana na watu ambao kwamba fikra zao ni kuwa kufirisha waliokuwa Waislamu. Wakaja wakamwambia, ya Sheikh, tunataka utubie na ukafiri. Tunataka utubie. Wamwambie Abu Hanifa, Imamul Aimma, tunataka utubie na ukafiri. Abu Hanifa akawaangalia, mimi nitubie na ukafiri? Akamwambia sawa, nimetubia na ukafiri. Walipoondoka wakarudi kwa Imamu Abu Hanifa, akamwambia, bwana, sisi tumeambiwa kuwa wewe hukutuambia maneno yako kwa ukweli. Wewe ulituambia kuwa umetubia na ukafiri wetu sisi, ukafiri wetu sisi wa kukwambia wewe kuwa ni kafiri. Imam Abu Hanifa akasoma aya katika aya za Qur'an inayosema hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Hujurat anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio amini, ijtanibu, kaeni mbali, ijtanibu kathiran, kweni mbali sana, ijtanibu kathiran min adh-dhann, jiepusheni sana na kudhania watu mabaya. Inna ba'dha dhanni ithm, hakika kudhania watu ni makosa. Basi na nyinyi madamu mumenidhania mimi kinyume na vile nilivyosema, nyinyi ndio wenye madhambi, mwataka mutubie na hono ukafiri wa kunidhania mimi mabaya. Akamwambia, samahani Sheikh, tumetubia na dhana mbaya tuliokuwa nayo katika nyoyo zetu. Lakini wakawa bado hawajaridhika, wakawa bado hawajaridhika, wakenda siku za kwenda na kueleza na kueneza fikra zao, wakiwa bado wanashaka na Abu Hanifa, kwa sababu Abu Hanifa ilikuwa hamkufurishi ahlul qibla, Muislamu yoyote alotamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ilikuwa Abu Hanifa hamkufurishi. Wakaja siku hiyo zimeletwa maiti mbili msikitini. Maiti moja ni bwana alokufa kwa kunwa pombe, alikunwa pombe mpaka akaondoka duniani, na mwingine ni mwanamke aliyezini. Kuzini kitendo kichafu, kitendo kibaya. Baada ya kuzini kujiona ameshika mimba, akajitoa uhai. Bila shaka ni makosa makubwa sana. Hawa mabwana wakasema hawa watu ni makafiri, hawafai kufanya nini? Hawafai kuswaliwa. Wakamwendea Abu Hanifa wakamwambia, hawa watu wawili yafaa hawa ni makafiri ama si makafiri? Akamuuliza suala dogo tu, aliwauliza, nataka munifahamishe, Je, hawa wakubali kuwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah? Wakajibu ndio, wakubali la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Akauliza, hal imanu yakunu nisfun au rub'un au thuluthun? Je, imani yagawanyika inakuwa nusu au robo au inakuwa au imani ni kamili, ni imani tu? Wakajibu imani ni kamili, haigawanyiki nusu wala robo wala kasrobo. Basi hao watu wana imani. Wakamuuliza tena swala la pili, sawa, wana imani, je, hal sayadkhuluna aljanna am an-nar? Wamekufa hali hii, tumeijua hali yao. Walokufa ni mmoja amekufa kwa pombe na mmoja amekufa kwa uzinifu. Je, wataingia motoni hawa ama wataingia peponi? Sikilize al-Imamu al-A'zam, mwanachuoni aliyokamilika, aliyebobea katika, si masala ya kubahatisha. Imamu Abu Hanifa akamwambia, mimi sitotoa kauli yangu, bali nitarudi kwenye Qur'an. Nabii Allah Ibrahim, moja katika ulul azmi minar rusul, alipokuwa akimhutubia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wale watu walokuwa wakiabudu masanamu, akauliza, je, kuabudu masanamu na vitendo walofanya hawa kiovu zaidi ni gani? Wakajibu, mwenye kuabudu masanamu bila shaka ni ukafiri zaidi. Akamwambia, basi naomba mniambie. Ibrahim alisema hivi katika surati Ibrahim, Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, hakika hao masanamu wamewapoteza wingi katika watu. Faman tabi'ani fa innahu minni, yoyote mwenye kunifuata mimi basi ni katika mimi. Waman asani fa innaka ghafurur rahim, na mwenye kuniasi mimi basi wewe mwenyewe Mwenyezi Mungu ndo wajua, wewe ndiyo mwingi wa kusamehe, wewe ndio mwenye rahma, sijui utafanya nini. Wale jamaa wakasikiliza maneno, akamwambia nitawaambia vile vile kama alivyozungumza Nabii Allah Isa kwa watu walomuita yeye kuwa ni Mungu, ni mtoto wa Mungu. Nabii Allah Isa katika Qur'ani alisema hivi baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumlaumu, kumwambia, je, wewe umewaambia hawa wakuite wewe ni Mungu? Je, wewe ndio uliowaambia kuwa wakufanye Mola kuliko mimi? Akamwambia, la, sikuambia. In tuadhibhum fa innahum, ukiwaadhibu basi ni waja wako. Ukiwa hawa walofika kiwango mpaka kuniita mimi ni Mungu, ukiwaadhibu ni waja wako. Wa in taghfir lahum fa innaka, ukiwa wewe utawasamehe basi wewe ndio mwingi wa kusamehe. Na watu walomuita Nabii Allah Isa kuwa nani? Basi afa hii iliyoenea baina yetu ya kuitana makafiri kwa sababu umekhtalifiana na mwenzako masaili fulani, hakuna katika Uislamu. Mwajua natija iliyokuja baada hapo nini? Wale makhawarij waliposikia maneno haya kutoka kwa mwanachuoni mkubwa Abu Hanifa, Imamul A'zam, alimwambia tushaamua kuwata nudinu bidinik, tumewata yale yetu ambayo kwamba fikra mbovu tuliokuwa nayo, na sasa hivi tumekubali kwa madamu Muislamu mwenzetu amesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Uislamu haukupi nafasi ya kumkufurisha mtu kama huyo, wala haukupi nafasi ya kumhukumu huyu ni wa motoni au ni wa peponi. Anayejua huyu ni wa peponi au ni wa motoni ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na huu ndio Uislamu na hii ndiyo Qur'ani. Mwenyezi Mungu insha Allah atunufaishe.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atushikanishe, Mwenyezi Mungu atupe kheri ya duniani na kesho akhira. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.